Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mapromo. Nimeona comment mtandaoni zimekuwa nyingi sana kuhusiana na dogo ambaye anafanana na Rema, lakini pia anafanya mziki kama Walema, na mimi nikasema kama Mr. Mapromo na mtu ambaye pia anasupport vijana, nimtafute tuzungumze naye pia watu wamjue. Amekuwa akitrend siku za hivi karibuni, lakini ameonekana pia ni msanii wa Doto. Mambo vipi?
Ah, safi poa ise.
Mzima kabisa.
Ah, mimi mzima.
Hongera, sasa hivi unafanya vizuri sana.
Ah, asante sana. Nasema ni kwa uwezo wa my brother Doto ndo kanifanya mpaka ni trend sana nijulikane. Aha.
Ni kuwa uliamini kabisa kwamba nikifika kwa Doto nitakuwa na nitatrend kwanza.
Ya, mimi nilikuwa na uhakika kwamba nikifika kwa Doto ta trend, ndio maana nikapanga safari kuja huku.
Kabisa.
Ya.
Kuna watu wengi wanajiuliza kwa mtandaoni, hii brand yako hii ni jicho bovu kweli au ni swaga kama swaga?
Ah, of course kuhusu jicho bwana ni jambo ambalo sitoweza kuliongelea kwa leo kwa jinsi nilivyo, ila kifupi jicho langu lina kama lina shida. Aha, ila taliongelea kwa undani siku nyingine. Ya.
Au sio? Safi sana, hongera sana kwa mpaka sasa hivi.
Aha.
Na mpaka sasa hivi wewe unavyojiona umekuwa kwa kiasi gani?
Yaani kiumri au?
Hapana, kwa tasnia, kwa kile ambacho kilikufanya ukaamua kuja kwa Doto, unaona umekuwa kwa namna ipi? Yani kuna namna ambavyo watu wanakuona, kuna namna unapokea comments sasa hivi.
Ah, mimi kwa saizi nimekuwa kwa sababu kwanza nimejulikana na watu washanijua, kilichobakia tu wanasubiri kazi kutoka kwangu.
Na unawaahidi kazi
Aha. Yaani nawaahidi kazi nzuri, yani mimi sina ngoma mbovu, yani of course watafurahi kazi yangu.
kabisa.
Yeah.
Kwanza kwa nini uliamua kuja na hiyo swaga zako, yani kwamba unafanya kama kwa nini unakuwa hivyo kama ni kama Rema kama sikosei.
Ah, ni kama lugha.
Kama Ruger, yes, yeah.
Ehe. Mimi kichonifanya mpaka kuwa hivi, of course, kwanza mimi nilianza kujua nyimbo za Ruge, listi yake nzima. Sasa licha ya kujua nyimbo zake, afu pia nikawa na uwezo wa kuimba. Kwa hiyo nikaona kwa kuwa mimi nimependa kazi ya Ruge, kwa hiyo nikasema labda na kwa kuwa jicho langu lina shida kidogo, ngoja na mimi niwe kama Ruge.
Pita mle mle.
Ndio nikachukua vile vitu vyake, ndio nikaja nikasema hapo ngoja sasa niingie Bongo nikaoneshe uwezo wangu, kipaji changu.
Kabisa. Ruger ni wimbo gani wa kwake ambao unaupenda? Afu ambao unauperform vizuri?
Aha, Ruge wimbo wake ambao naupenda DJ MNQ, inaitwa DJ MNQ.
Tupe kidogo.
I will never see no gone, blind you, spare down, she a see gone, find you, you I count. She a ways, blind you, what a bam bam, girl after you, now you, sis, just me be the sometimes. Jafi to low and the Lakers, away, look about the body detectors, I got the one your loss and me betters. Oh, Jamie, if you lend us, I got the one your loss and me betters. Hey, I want to learn those. Jalo vagili una lu wana squatters, and me look, lisquare you are body, nobody na squeaking away, that standard.
Kwa hiyo nataka uniambie wanavyokuona na kizungu unajua au ni vile ume claim tu hayo maneno?
Ah, mimi Kiingereza najua, lakini so kwa kuwa mimi ni Mtanzania sio sikujua vitu vyote yani. Kwa hiyo nitajua baadhi.
Level ya elimu yako
Level ya yangu form 2.
au uliishia form 2?
Yeah.
Lakini ulikuwa una perform vizuri Kiingereza au kuna mtu atakuwa anajiuliza vipi kuhusu Kiingereza?
Yeah. Ah, mimi Kiingereza kifupi nakijua, ila sio asilimia nyingi sana. Of course ya napenda tu lugha yangu ya nani, ila Kiingereza nakipenda sana. Ila sikijui. Sio kwamba najua, ila so kama ninavyojua Kiswahili. Yeah.
Safi sana. Lakini mpaka sasa hivi Ruger Boy hajakucheki.
Ah, Ruger Boy ya. Ashaniona. Yeah, nadhani ananikubali. Ashaniona, sijajua mpaka kwa size ya labda bado hajani DM.
Haja ku DM bado. Au haja kumdm?
Ah, na DM, nisham DM. Yeah.
Alijibu DM yako.
Bado hajajibu. Of course wale ni watu wakubwa, kwa hiyo ukisham DM mara ya kwanza eza kazi yako anaweza sione kwa muda huo, kwa sababu wale wanakutaga na mambo mengi. Ila na mimi nitaona kazi yangu atanitafuta.
Kabisa.
Yeah.
Wazo lilitoka wapi la kuanza kumtafuta Doto?
Wazo lilitoka baada ya kuona kuna msanii kaingia Dogo Rema. Sasa mimi nikasema hivi, Huko Nigeria kuna Dogo Rema na Ruge wako lebo moja. Kwa nikaona kwa mimi na uwezo wa Ruge, ngoja nikajaribu bahati yangu, ndio kicho nifanya mpaka nikamtafuta Doto Magari ya.
Uliona kwamba akiwepo pale Dogo Rema na mimi niwepo hapa Ruge, kwa hiyo mambo yaende sawa.
Na mimi Dogo Ruge ya. Ya mambo yaende sawa ya.
Lakini mpaka sasa hivi mafanikio unayaonaje?
Sasa hivi kidogo inshallah Mungu anazidi kubariki, naona kidogo afadhali kwangu.
Kabisa.
Ya.
Zungumza, kumekuwa na wingi wa hayo majina ya Dogo, Dogo Pattern, Dogo Rema, Dogo sijui nani, na wewe pia Dogo hivyo. Unahisi kwa nini wingi wa Dogo umekuwa mwingi? Kwa nini jina Dogo liwe linatumika sana?
Hilo dogo kwanza ni kutokana na wasanii wenyewe, ukija kuangalia umri wao, kwa ndio maana wanaita madogo, kwa sababu bado umri mdogo wao, bado mdogo, ndio maana naita dogo fulani, dogo fulani. Ila mimi jina langu nilikuwa najiita Laga Boy, lakini mashabiki washaniita Dogo Ruge. Kwa hiyo sasa kukataa jina langu kwa kuwa washaniona mimi mdogo, sawa tu. Ya, ila nawaahidi kazi nzuri nitawaletea ya.
Kabisa.
Ya, ha.
Kuna mpango wote labda wa kufanya kazi wewe na Dogo Rema? Labda collab vile.
Collab ya kuna bado mpango hujatokea, lakini ikitokea itakuwa ni vizuri zaidi.
Kabisa. Unahisi kati yako wewe na Dogo Rema yupi ambaye ni mkali?
Ya, ha. Kiupande wangu mimi siwezi kujua, ila bali ndo kama ikitokea tukafanya collab, watu ndo mashabiki ndo watajua kwamba nani, watu ndo wata imagine wao, watasema kwamba fulani mbona ni mkali kuliko, ila kiupande wangu mimi naona wote tuko sawa tu.
Kabisa.
Yeah.
Msanii wa Bongo hapa ambao unamkubali ni yupi?
Hapa Bongo ambaye namkubali ni Diamond.
Na nyimbo zake pia unaweza kuimba.
Nyimbo zake nazikubali, ila naweza kuimba lakini sio sana kivile.
Hakuna wimbo ambao wa Diamond ambao unaweza kuimba hata kidogo, mashabiki wapate ladha yako ya kibongo.
Amna, labda mtu nakubali watu wawili, kuna Diamond na Yankila, labda naweza kaimba Yankila.
Toa Young Killer.
Ngosha unyosha, mosha huoshwa. Chasema mwisho nimechoka kwa so. Kila mshamba ni ngosha, wengine monsters afu tuna shobo. Fedha nyingi, gari ndogo, tuna drive afu tushushi vyuma na walimwengu wa mnaga dogo.
Kazi wanayo. Mwambie kazi wanayo.
Siwezi
Unataka kuwatisha.
mimi sitaki kuwatisha bwana.
Ili wasubirie kazi.
Yeah. Wasubirie kazi nzuri kutoka kwangu. Yeah.
Kabisa. Tupe nyimbo yako sasa ambayo sasa unasema hii ndo waga naikubali.
Nyimbo kwangu mwenyewe binafsi.
Au bado hujarekodi?
Nyimbo kwangu mwenyewe binafsi bado sijarekodi. Aha.
Kabisa. Kwenye maisha ulikotokea, familia ikoje?
Kifupi nyumbani ni familia bwana, iko vizuri. Ndio maana kwa waliona kule Kigoma wanahangaika kuona kwenye show nini na nini. Watu wananiambia bwana nenda Dar es Salaam kapambane hivi na hivi. Kwa hiyo wazazi wakaamua kunibariki, wakasema mwanangu nenda.
Na nauli ulitoa wapi ya kuja Dar?
Nauli? Nauli nilipewa, nilikuwa na simu ndogo, simu ya touch hivi ndipo nilizawadiwa nikaiuza. Ndio nikapata nauli, ndio nikaja huko sasa.
Uliuza simu yako ambayo ulipewa zawadi.
Ya.
Ilikuwaje ukapewa zawadi? Yaani nini kilifanywa upewe zawadi?
Kilichofanya mimi nipewe zawadi ilikuwa ni siku moja tupo kwenye Mwenge wa Uhuru pale. Niliingia pale nikaperform. Jukwaa silikuwa kama hivi juu, mashabiki wako chini. Nikatoka kule juu nikajirusha juu ya mashabiki hapo, ndo wadhamini wakafurahi sana. Ndio ikatokea mmoja wao mkubwa ndo akaniita pale, akasema udogo nimekubali kazi yake najiamini sana, of course ana kipaji, yuko vizuri, ndo akanituza shilingi 280,000.
Ukaenda kununua simu.
Ya, ndo nikanunua simu.
Baada ya hapo pia ukaiuza hiyo simu ikakufanya kuja Dar.
Ya, ile simu, lakini pia hiyo simu ndio imenisaidia mpaka mimi kufika huko.
Kwa maana ya
Maana naishukuru, kama nisingepewa ile simu ningehangaika kupata nauli, ya, ndio imenisaidia.
yes, uliuza ikawa kama nauli.
Ya, ikawa kama nauli.
Kabisa. Sasa Dar ulifikia kwa nani?
Da, of course mimi da sijafikia kwa mtu yoyote. Nimekuja mimi kama mimi, yani nikasema kwamba mimi na hakika tu nitafanikiwa. Ila kifupi mimi da sina ndugu, sina nini.
Wewe.
Ya.
Sasa ulifika ukapanga au ulifanyaje?
Mimi sikufika nikapanga. Sema katika kufika hapa kwa Doto ile
Au ulikuja ulitoka Kigoma direct mpaka kwa Doto?
ya, mimi sikufikia kwa ndugu, sikufikia kwa nini.
Yani safari yako ilikuwa kwamba natoka Kigoma naenda kumtafuta Doto Magari.
Ila moto nikasema kwamba kwa uwezo wangu na hakika nitapokelewa tu vizuri. Aha, lakini kidogo nishaanza kuona matumaini.
Kwa hiyo Doto alikuchukua akakupeleka kwake.
Doto akunichukua akanipeleka kwake. Vile alivyonipokea vile ndo alinisaidia vizuri, lakini kuna jamaa huyo hapo ndo akasema twende wote tukakae wote nyumbani.
Yaani hiyo siku ukapata na mtu wa kwenda kuishi naye.
Hiyo hiyo siku pale kipindi nafanya interview pale ndio katokea mtu akanikubali, akanichukua, akasema tunakaa wote kwa muda.
Una bahati kweli yani.
Ni baraka za wazazi, tunashukuru.
Haki ya Mungu. Tupe tena nyingine ya lugha tuondoke.
Okay, poa, basi ngoja nianze kwa beat.
Hiyo tuna play beat, si ndio hivyo?
Hii tuna play beat bwana, nataka nipige kidogo kidogo nzuri nzuri.
Piga nzuri nzuri hiyo watu waone. Anapiga nzuri nzuri jamani, kwa hiyo jiandaeni kuisikia hiyo nzuri nzuri. Huo ndo unaitwaje?
Inaitwa, hii ni ngoma ya Rema, inaitwa Lizinho.
Ah, hiyo ni ya Rema. Sawa.
Another banger. Oh, I'm more one. I track you know why you are feelable. Tina no day why you see me see I no see me me you. I no go listen you. I no go lazy. I no go listen you. I no go listen you. I no go lazy. I no go listen. It's a two-man possession. She me like you spend the heart of my med. Tina no care why you see me dance me I no see me me you. I no go listen you. I no go lazy. I no go listen you. I no go listen you. I no go lazy. I no go listen you. Yo, I don't care bila moko. I do you want my few you my friends is superstar boy let me for. I get like you with my friends. You are special to me. I no shy you in your less. You the shy miracle.
Safi sana. Kwangu mimi naamini kwamba we sasa hivi ni superstar. Kwa sasa hivi ukipewa nafasi ya kusema bana, nahitaji kufanya collab na msanii hapa Bongo, unamchagua nani?
Kama nikipewa fursa nichague msanii ambaye namtaka mimi.
Yes, unaamini kwamba nikifanya naye huyu basi nimeumaliza mwendo.
Kifupi mimi nitamchagua nifanye naye MBOSSO.
MBOSSO.
Yeah.
Kwa nini MBOSSO?
Kiufupi kwa mimi namkubali tu Blaza MBOSSO, yuko vizuri eh. Wako wengi wa kuwachagua, ila shida sasa kwa kuwa ishasemekana ni unachagua mtu mmoja. Kwa ndio mmoja wapo imekuja kwa huyo MBOSSO.
MBOSSO
Yeah. Ila ni wengi tunawakubali.
kabisa.
Yeah.
Mimi nikushukuru, ongea na mashabiki zako kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje na uahidi nini huko mbeleni?
E bwana mashabiki, mimi naitwa Laga Boy, ila mshanipa dogo jina la Dogo Ruge, kwa mimi naitwa Dogo Ruge. Kwa nawaahidi kazi nzuri nitawaletea. Kikubwa support yenu tu. Mimi sitokuja kuangusha. Sitokuja kuangusha, mtafurahi kazi zangu. Kwa saizi TikTok unapatikana kama Dogo Ruge. Ukiingia mitandao yote Dogo Ruge napatikana. Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Okay, poa, haya.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.